Kama nilivyokuwa nimekuambia asubuhi, nitakuwa na timu kutoka Mahakama Kuu kanda ya Tanga. Hapa utakuja kuyaongea mengi kabisa. Ninaye Mheshimiwa Mwanaheri Kasim Rashidi, yeye ni hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Tanga, lakini pia ninaye afisa TEHAMA Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tanga. Huyu si mwingine ni Musa Mwinjuma Musa, lakini pamoja naye huyu ni msaidizi wa kumbukumbu masijala kuu ya Mahakama ya Tanzania kanda ya Tanga, si mwingine ni Yasini Zayumba, wakiwa wako hapa wageni wangu hawa kwa ajili ya kutueleza mengi kabisa kuhusiana na namna ya kuifikia mahakama na ufunguaji wa mashauri kielektroniki, ndio ambayo tutakwenda kuyajua mengi kabisa katika siku hii ya leo. Nikianza naye Mheshimiwa Mwanaheri, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema, habari za majukumu, wanasemaje mahakamani kule?
Kwema. Tunamshukuru Mungu anaendelea. Tujambo, tunaendelea kupambana.
Mnaendelea kupambana eh?
Naam.
Pako vizuri kwa hiyo.
Kila kitu kiko shwari.
Karibu sana Radio Nuru.
Asante.
Tunafurahi kwa ujio wako pia na kuwepo nasi katika siku hii ya leo.
Naam. Nashukuru pia.
Karibu sana.
Asante sana.
Kaka Musa, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, mambo yanaendaje kaka?
Kwema kabisa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Eti
Tunaendelea kulisukuma gurudumu la haki.
haki. Wanasema sio haki tu iwe imetendwa lakini ionekane imetendeka.
Ionekane imetendeka. Hakika.
Naipenda sana ile. Sawa, kaka Yasiri, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema kaka, harakati zinaendaje?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia sana.
Mnatunyima nini mahakamani kule?
Mahakamani tupo tu, hatuna tunachowanyima zaidi ya haki.
Kwa hiyo haki hainyimwi.
Ni haki tu, hainyimwi. Ikiwa ya kwako utapata
Utapata, na ikiwa sio ya kwako hutoipata.
au tuipata.
Kuna mengi mazuri kabisa hapo. Asante msikilizaji, sauti hizo ndio za wageni wangu ambao wako hapa kuhakikisha kwamba siku hii ya leo tunakwenda kuyaongea mengi kabisa mazuri yanayohusiana na mada ambayo nimekuambia hapo awali. Lakini moja kwa moja nitaanza na Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi mkoa wa Tanga. Huyu si mwingine ni Mwanaheri Kasim Rashidi. Mheshimiwa, kwanza kabisa hebu tuanze, mtu anaposikia mahakama, mahakama ni nini hasa?
Mahakama ni chombo ambacho kimeanzishwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa na jukumu la kutoa haki, kwa maana ya kwamba ndio chombo pekee ambacho kina mamlaka ya kutoa haki.
Ndio. Okay. Kwa hiyo haki zote zinatoka mahakamani.
Haki zote zinatoka mahakamani. Yeah, ukiwa na jambo lako na lalamiko lako, kuna jambo halijakaa sawa, sisi unatuletea, tunawasikiliza wewe na mwenzi wako, tutasikiliza ushahidi, tutatumia sheria, tutafanya maamuzi na tutasema kama unastahili au hustahili.
Sasa Mheshimiwa Hakimu, kuna kitu kimoja hivi huwa najiulizaga kwa sababu upo utanisaidia labda na utamsaidia msikilizaji popote pale alipo, kwamba umeleta kesi, labda mathalan nimeleta kesi, lakini mara baada ya kesi hukumu ikatoka ama ikapita, nimeshindwa kwenye kesi husika, lakini nakata rufaa tena na kuja nashinda.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Hii inakaaje yani?
Ni vitu vya kawaida. Mara nyingi mtu anapokuwa anakata rufaa anakuwa anakosoa maamuzi ya chini. Sawa? Kwamba labda hakimu fulani au jaji fulani alikosea kisheria kutafsiri vitu fulani. Kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kutafsiri sheria. Kuna watu wanatunga sheria, sisi tunatafsiri sheria.
Ndio.
Sasa wakati tunatafsiri sheria, inawezekana kuna mahali jambo halikwenda sawa. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapoenda kukata rufaa, anakosoa hii mahakama ya chini ilikosea eneo fulani. Kwa hiyo wale wa juu wanatafsiri, wanaangalia lile kosa ambalo linasema kwamba huyu hakimu wa huku chini amekosea, ni kweli alikosea? Kwa hiyo kama kweli kulikuwa kuna makosa chini, aidha ya kutafsiri sheria au wakati mwingine tunasema makosa ya kiufundi ambayo wakati mwingine hata hakimu alikuwa hajaona. Umenielewa? Kwa hiyo itakapokuwa sasa imefika kwenye hatua ya rufaa pale, Ndo maamuzi yale yanakuta yanabadilishwa baada ya kutafsiriwa tena vizuri na watu ambao sasa wenye mamlaka ya juu ya kutoa maamuzi.
Tunaona kwenye, nikirudi huku kwenye kitu kama hicho, lakini kwenye adhabu ambazo zinazotolewa, kwa mfano kama kwenye soka inawezekana pale anapoteleza mwamuzi kuna adhabu anazochukuliwa ikiwa ni pamoja na kusimamishwa ama kufungiwa, kuto kuchezesha michezo.
Naam.
Huku kama hakimu anakuwa ameteleza ama mheshimiwa jaji amekuwa kwamba ndio hivyo, kwamba kuna sehemu imeonekana kwamba alikuwa amesahau, na kusahau kwa binadamu haijulikani sasa amesahau ni kwa kupitiwa ama kwa makusudi. Hapa hakuna kitu chochote ambacho kinachochukuliwa kwa huyu ambaye amesahau katika hii kesi ambayo ilimfanya labda fulani aonekane ni mtu mwovu, kumbe ni mtu mwema kutokana tu na kile ambacho kimempeleka korokoroni.
Kwa bahati nzuri mahakimu tunakingwa na sheria kwamba tunakinga kwa sababu wakati tunafanya yale maamuzi sisi hatuna nia ya kumuonea mtu isipokuwa ni kutafsiri sheria. Kwa hiyo sheria inatukinga sisi, tuna immunity, wanasema immunity, tunakinga kwamba kwa chochote ambacho nitakifanya wakati natafsiri sheria sitaadhibiwa kwa sababu eti nilikosea kutafsiri sheria. Sawa, lakini labda kama kutakuwa kuna swala sasa la maadili, hilo ni la mtu binafsi.
Ndio, ndio.
Hapo ndio hatua nyingine zitachukuliwa za kiutendaji, kwa maana yani za kiutawala. Lakini vinginevyo kwenye swala tu la kutafsiri sheria tunakingwa, kwa sababu kila siku unaweza kuwa unatafsiri leo, bahati mbaya labda kuna inawezekana mabadiliko ya sheria yamepita muda si mrefu, haujui.
Okay.
Umeona eh? Ile so yani haukudhamiria. Ndio maana tunakuwa na hiyo kinga.
Sawa kabisa. Mwisho kabisa, hapo hapo kwamba ni lazima kila rufaa iende mahakama ya juu zaidi, haiwezi kubaki hapo hapo na ikasikilizwa labda na mtu mwingine.
Hapana. Rufaa inaenda mahakama ya juu.
Ya juu.
Inaenda mahakama ya juu.
Mahakama ya ukomo kabisa, Mheshimiwa Hakimu, ni ipi?
Mahakama ya Rufani Tanzania.
Mahakama ya Rufani Tanzania, hakuna kesi ambazo zinajirudia katika daraja lile lile pale. Labda kwa mfano mtu amehukumiwa kama hivyo na kakata rufaa katika mahakama hiyo hiyo.
Hapana. Hapana.
Ikishatolewa hukumu ndio basi.
Ikitolewa hukumu kwa mahakama ya rufani inaishia hapo. Labda sasa kama imeonekana kuna masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu, ndio kuna mahakama ile ya Afrika ile ya haki za binadamu, umeelewa? Kule ndo atakata rufaa, na akienda kule ni lazima ionekane huku chini kwamba alitumia njia zote za kutafuta haki yake mpaka amefika mahakama ya rufani, ndo anaenda kwenye hiyo mahakama ya haki ya Afrika. Vinginevyo mahakama ya rufani ndo mahakama ya mwisho ya ukomo ya kutoa haki, kwa sababu mwisho wa siku lazima kesi zifikie ukomo, zifike mahali zikawa haziishi. Yeah.
Kuna ngazi ngapi za mahakama kuanzia ya chini kabisa?
Tuna mahakama ya mwanzo, alafu kuna mahakama ya wilaya, ambayo mahakama ya wilaya sasa pamoja na mambo mengine ina mamlaka pia kusikiliza rufaa kutoka mahakama za mwanzo.
Mahakama mwanzo.
Kwa hiyo inasikiliza kesi ambazo zinafunguliwa pale, lakini pia inasikiliza rufaa kutoka mahakama za mwanzo. Na kuna mahakama kuu. Mahakama kuu yenyewe na yenyewe inaweza kusikiliza, ina uwezo wa kusikiliza kesi ambazo zinafunguliwa pale, lakini inasikiliza rufaa kutoka mahakama ya wilaya na rufaa ambazo zimeanzia mahakama mwanzo zikaenda mahakama ya wilaya, zinaenda mahakama kuu, pale zinakuwa zimefika mwisho kwa kesi ambazo zimeanzia mahakama ya mwanzo. Mahakama kuu ni mwisho. Zinaweza zikaenda mahakama ya rufani kama tu kuna hoja ya kisheria. Sio, tumeelewana?
Ndio.
Lakini kwa mahakama kuu yenyewe ikishasikiliza kesi zake, kesi zile zinaweza kukatiwa rufaa mahakama ya rufani ambayo ndo mahakama ya mwisho kabisa kwa Tanzania.
Okay. Na lazima kuna makosa mengine unaweza ukachagua mahakama yoyote kufungua kosa la aina yoyote, ama kuna makosa ambayo yanayotakiwa yaanzie ngazi fulani kufunguliwa ama yaanzie ngazi ipi?
Kwa mujibu wa makosa inategemea na sheria ambayo imeanzisha hilo kosa. Lakini kimsingi tuna sheria ya makosa ya jinai, kanuni ya adhabu na makosa mengine. Sasa makosa mengi ya kanuni ya adhabu yanaangukia mahakama ya mwanzo, lakini pia mahakama ya wilaya. Na kuna mengine specifically yanaenda mahakama kuu. Kwa mfano kesi za mauaji, zile mahakama yenye mamlaka ni mahakama kuu. Zitafunguliwa mahakama ya wilaya ni kwa ajili tu tunasema kwenye zile hatua za awali za kukusanya ushahidi na nini, ikishakamilika imeiva kwenye kusikilizwa ni mahakama kuu. Kwa hiyo Tukirejea kwenye swali lako ni kwamba mtu atachagua kwenda kufungua kesi kwenye mahakama yoyote endapo hiyo mahakama ina mamlaka ya kusikiliza hiyo kesi.
Mm.
Kama kosa ni la wizi wa kawaida, anaweza kafungua mahakama mwanzo, anaweza kafungua mahakama ya wilaya. Lakini kama kosa ni la kubaka, mahakama ya mwanzo haina mamlaka. Kwa hiyo ataenda kufungua mahakama ya wilaya, iko kisheria. Na kama kosa ni la mauaji, uhaini, makosa ya uhujumu uchumi, mahakama kuu ndo yenye mamlaka.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kule ndo ambako yeye anaweza kaenda. Lakini sasa tukisema kwa maana ya kwamba kila mahakama, tunamaanisha kwamba kwa mfano kama kosa la wizi ambalo nimekuambia, ambalo nimelitaja hapa, anaweza kama ataenda kufungua kwenye mahakama ya mwanzo, anaweza kwenda kufungua kwenye mahakama ya mwanzo yoyote iliyopo ndani ya wilaya husika ambao lile kosa limetendeka.
Mm.
Hawezi kosa limetendeka Tanga mjini, hawezi kwenda kufungua let's say Pangani au Korogwe.
Mm.
No, atafungua Tanga mjini, mahakama ya mwanzo yoyote Tanga mjini.
Mm.
Kama kosa ni la kubaka limetendeka Tanga mjini, litaenda kufunguliwa mahakama ya wilaya Tanga mjini au hakimu mkazi Tanga mjini.
Naomba nisaidie kitu kabla hatujarejea kwenye mada yetu, kwamba kuna wakati mwingine unakuta kesi imepelekwa mahakama fulani, kesi hiyo mwisho wa siku inaambiwa hii ilikuja tu kutajwa kwa sababu mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza shauri hili.
Naam.
Kwa nini isipelekwe kule ambako kwenye mahakama ambayo ina uwezo wa kusikiliza shauri lile, afu ikapelekwa katika ile mahakama ambayo haina uwezo?
Ndio hicho ambacho nilikuwa nimesema kwamba kuna cases ambazo zinafunguliwa zenyewe asili yake hasa mahakama yenye mamlaka ni mahakama kuu.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Na inapokwenda huku chini ni kwa ajili ya hatua zile za awali za ukusanyaji wa ushahidi. Kwa sababu unaposema inatajwa, tunasema kwamba kuna jambo halijakamilika.
Mm.
Kwa leo tunaitaja.
Okay.
Lile jambo likikamilika itafuata amri nyingine. Ni ipi sasa?
Mm.
Ni kuipeleka mahakama kuu, kule watasikiliza.
Mm.
Sasa kupunguza mzigo wa mashauri mahakama kuu, sawa?
Mm.
Zinafunguliwa huku chini kwa sababu utaratibu wa kukusanya ushahidi kwa miaka ya nyuma ulikuwa unachukua hata miaka 4 5 kwa kesi za mauaji. Lakini sasa hivi upande wa mashtaka wamejitahidi, wanatoa miezi 3.
Mm.
Kwa hiyo ndani ya hii miezi 3 wakati wanakusanya ushahidi, upelelezi haujakamilika, sijui masuala ya daktari huko wanafuatilia postmortem, labda kuna shahidi alihojiwa, inawezekana maelezo yake yako vizuri, wanarekebisha. Kipindi kile sasa ndio inaletwa huku chini kwenye mahakama aidha ya wilaya au ya hakimu mkazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kule taratibu zote zikishakamilika, sisi sasa tunampeleka yule mtuhumiwa mahakama kuu.
Mm.
Kule sasa ndo atasomewa shtaka lake na atajibu kama ni kweli au sio kweli. Na hatua nyingine sasa ndo zitafuata, kama itapangwa kusikilizwa au asomewe maelezo ya awali na nini huko mbele.
Mm. Hivi shauri lolote lina muda wa usikilizwaji?
Yes.
Ukomo?
Ndio.
Mm.
Yes.
Ukomo mrefu zaidi ni muda gani, mheshimiwa?
Kwa mahakama tuna je, kwa sababu umesema mrefu zaidi, nitasema miaka 2 kwa mahakama kuu.
Eh. Okay.
Lakini kwa mahakama za hakimu mkazi na wilaya ni mwaka mmoja tu, kesi hiyo imeshaisha. Na kwa mahakama za mwanzo ni kuanzia miezi 3 mpaka 6.
Mm. Mm. Hiyo imeisha.
Imeisha. Kwa hiyo siku ya kwanza inaweza kaisha siku ya kwanza. Wamefika wamekubaliana, imeisha. Lakini ikitokea kuna hawajakubaliana, sasa tunakusanya ushahidi, tunataka tusikilize anachosema kwamba anadai, ni kweli anadai, anatuletea mashahidi.
Mm. Mm.
Na upande wa pili unasema mimi sidaiwi, na yeye analeta mashahidi. Basi kile kipindi kisizidi miezi 6.
Mheshimiwa Hakimu, kama mtu katika kipindi hiki cha upelelezi wa kesi fulani, labda ametumia mathalan kuwa rumande miaka labda 9 ama 8 mfano, alafu anakuja kuhukumiwa miaka 10.
Ndio. Naam.
Je, hii 8 ya kukaa rumande itahesabiwa kama adhabu kwa kipindi chote kile ama haitohesabiwa na itaanza mwanzo kabisa?
Inahesabiwa.
Inahesabiwa.
Kuna mwongozo wa utoaji adhabu ambao umetolewa.
Mm.
Kwa hiyo ule mwongozo unatutaka pamoja na mambo mengine yote ni kuzingatia muda ambao mtuhumiwa amekaa gerezani wakati wewe hakimu unatoa adhabu.
Mm.
Kwa hiyo tutaangalia huo muda na vitu vingine pia tunaangalia kama amekiri kosa, hakutaka kuisumbua mahakama, anaonyesha ile hali ya kujutia kosa. Sawa, tunaangalia umri, tunaangalia nia wakati anafanya lile kosa.
Mm.
Nia yake ilikuwaje, kwa kuangalia vitu ambavyo wametumia wakati kosa linatendeka. Sio, tumeelewana? Kwa hivyo vitu vyote tunaviangalia, lakini mojawapo ya vitu ambavyo tunaviangalia ni hilo ambacho umekizungumza kwamba ule muda ambao mtuhumiwa amekaa mahabusu akisubiri kesi yake. Yeah.
Kuna fidia yote?
Kwenye nini?
Kwa mfano kama huyu mtu amekaa muda wote huo gerezani, mahabusu, lakini mwisho wa siku hukumu inayotolewa inamwona hana kosa, ameshatumikia, ameshakaa kule, amepoteza rasilimali nyingi ikiwemo hata matunzo kwa familia yake.
Ndio.
Kuna fidia yote?
Kutoka labda niulize.
Kutoka sasa kwa mshtakiwa, maana wakati mwingine sio kesi labda ya mauaji. Sasa nitolee kesi gani?
Hata hiyo tu, hata hiyo.
Kwamba kuna fidia yote anaipata?
Kimsingi kwa upande wa hizi taasisi za haki jinai hawezi kupata fidia ya aina yoyote, ila kama kuna mtu alimshtaki, let's say tunatolea mfano mzuri kwenye mahakama za mwanzo na nini, anaweza kufungua, tunasema kwa Kiswahili sio anahitaji, tunasema malicious prosecution, pale anafungua kesi ya madai. Lakini kwenye taasisi hizi ambazo zinazo deal na haki jinai, zinazojihusisha na haki jinai, hakuna fidia. Na labda tu nikutoe hofu kwa sasa hivi hii mifumo ya haki jinai inasomana. Sio, umenielewa? Nimekupa mfano miaka ya nyuma, wenzetu upande wa mashtaka walikuwa wanachukua hata miaka karibu 5, 4, 3, 2 kupeleleza kesi ya jinai.
Ndio.
Lakini sasa hivi wamesema ni miezi 3. Kwa hiyo na sisi tunawabana hapo kwenye miezi 3. Umetuambia miezi 3 utakuwa umemaliza upelelezi. Shauri lako linaonekana linakaribia kufikia miezi 3. Tunaomba mkamilishe. Kwa hiyo sasa hivi mtu ambaye anakaa mahabusu miaka 9, 8
Haipo.
hakuna. Mimi nina uhakika karibu 100% hakuna. Ya, sitaki kuwasemea sana NPS, lakini kwa sababu tunashirikiana nao hakuna watu wa design hiyo. Kwa sababu kesi tu zinakaa mwaka mmoja, miwili.
Mheshimiwa, kwenye tatizo labda kama gari ambayo iliyokuwa imekutwa na mtuhumiwa ambaye alikuwa anasafirisha madawa ya kulevya, mathalan labda mirungi.
Ndio.
Kwa sababu sidhani kama konda ama dereva ataanza kupekua mabegi ya wasafiri wote. Lakini mwisho wa siku waliokamata lile gari waliwakamata wahusika pamoja na dereva labda ambaye alikuwa anaendesha ile gari. Ile gari katika suala la upelelezi na mambo mengine imekaa kituoni zaidi ya miaka 5, na unajua gari isipotembea inaharibika.
Inaharibika.
Lakini mwisho wa siku inakuja kukutwa hii gari haikuwa na kosa la aina yoyote, lakini gari imeshaharibika. Hapa sasa huyu mwenye gari hili anatakiwa kumfungulia nani angalau apate fidia ya hili gari lake? Ama ndio imeisha?
Kuna kipindi nakumbuka nisha kusoma kesi moja, kuna mtu alifungua kesi na ilikuwa ni kwenye sheria za madhara, ambapo alifungua dhidi ya mkuu wa polisi, akamshtaki na AG, Attorney General, vicarious liability nafikiri kama sikosei. Akawashtaki pamoja na yule askari ambaye amehusika, kwa maana kwamba yule askari alihusika kama kulikuwa kuna uzembe. Sasa hapo ni kuthibitisha uzembe, kama kulikuwa kuna uzembe kwa yule askari, taasisi husika na mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu yeye ndo mshauri wa masuala ya kisheria wa serikali, anakuwa anahusika pale. Lakini sasa ni swala la ushahidi.
Okay.
Anaweza kufungua lakini kwa mlengo wa madai.
Kwa mlengo wa madai. Asante sana Mheshimiwa Hakimu. Hili kipindi chetu kidogo kinakuwa na maswali yale ya uchokozi ili kuwaleta watu vizuri kabisa. Na wakati mwingine tunafanya hivi ili kupata uelewa. Wakati mwingine tunabishana sana kwenye vijio vya kahawa huko kuna wanasheria mno, lakini kumbe vile mambo yanakuwa sivyo kabisa. Sasa Mheshimiwa, tunaingia kwenye mada moja kwa moja kwamba namna ya kuifikia mahakama.
Ndio.
Tunaposema namna za kuifikia mahakama, mnamaanisha nini hasa na ni vipi?
Tunaposema namna ya kuifikia mahakama, tunamaanisha ni namna gani mtu ambaye anashauri, anatamani kufungua kesi mahakamani, anaweza kufika mahakamani na kufungua shauri. Ndio hiyo maana ya kusema kwamba namna gani ya kufikia mahakama. Na kihistoria, Kabla ya 2023 au kabla ya hapo, kabla ya 2013 ilikuwa mtu akitaka kufungua shauri anaenda na nyaraka zake pale mahakamani, anafungua kesi kama ni mahakama ya wilaya au hakimu mkazi au mahakama kuu.
Ndio.
Kama ni madai atapeleka ile lalamiko lake la madai. Yani kama ni jinai upande wa mashtaka watapeleka hati ya mashtaka pale. Vivyo hivyo kwenye mahakama za mwanzo, anafika anafunguliwa shauri pale, anapewa fomu ya lalamiko anajaza, au kama ni fomu ya madai anajaza kwa mahakama za mwanzo. Lakini tulipofika 2013, kama ambavyo jaji mkuu kwetu anapozungumza anasema sasa hivi tumeingia kwenye mapinduzi ya tano ya viwanda.
Ndio.
Tunatumia sana teknolojia ya ICT, Information Technology wanasema. Kwa hiyo tukaanza na mfumo wa usimamizi wa mashauri kwa kielektroniki ambao ulikuwa ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo pale mtu alikuwa akifika, atafika na nyaraka zake mahakamani, atapokelewa. Wakishamaliza kumsajili kwenye rejista ngumu, wanamuingiza kwenye mfumo sasa. Lakini shida, ule mfumo ulikuwa unaweza kusajili na kutoa, yaani wakati unampokea utamsajili na kesi ikiisha itaonyesha kwamba kesi imeisha kwenye mfumo. Wakaona kwamba kunahitaji kufanyika maboresho. Kwa hiyo wakaja na awamu ya pili ya usimamizi wa mashauri kwa njia ya mtandao, ambayo sasa yenyewe ilikuwa sasa yule mtu pamoja kwamba anakuja na nakala ngumu, lakini kabla hajakuja na nakala ngumu anasajili lile yale madai yake au maombi yake au malalamiko yake au kama ni hati ya mashtaka inasajiliwa kwa njia ya kielektroniki. Kwa maana kwamba ataskani, ataingiza kule, mfawidhi ataona. Akishaona anaipokea baada ya kujiridhisha kwamba iko sahihi. Mfawidhi wa kituo sasa akishaona iko sahihi anaipokea. Ndo baadaye sasa kwenye masjala ya kawaida wataipokea kwenye nakala ngumu. Unaona? Na hiyo ni kwa mahakama za wilaya na hakimu mkazi na mahakama kuu. Lakini kwa mahakama za mwanzo bado waliendelea kutumia nakala ngumu hiyo. Na hiyo awamu ya pili ilianza 2016 mpaka 2024. Tulipofika no 2023. Mwaka jana 2023 Novemba tukaingia kwenye digital. Kwa sasa hivi tunafungua mashauri kwa njia ya mtandao. Yaani mtu anakaa ofisini kwake, atafungua shauri, mi nakaa ofisini kwangu, nitaliona, nikishaliona naliangalia kama liko sahihi, au hata upande wa masjala pale mteja amefika, watamfungulia. Tukishaona kwamba liko sahihi, nitaliruhusu, atapatiwa control number, atalipa kama inatakiwa kulipwa akiwa ofisini kwake huko, ili mradi tu awe na namba ya simu. Akishapatiwa control number analipa. Akilipa mimi nitaona paid bill, nitaiona pale, nitalipokea, nitapanga hakimu wa kusikiliza, kwa maana sasa mfawidhi ndio mwenyewe mamlaka kupanga.
Ndio.
Atapanga hakimu wa kusikiliza, hakimu wa kusikiliza ataangalia ni aina gani ya nani ya kesi, na yeye atajiridhisha kama liko sahihi. Baada ya hapo anapanga tarehe. Akipanga tarehe, yule mwenye kesi anapata kupitia message. Sasa ile tarehe ya kesi anakuja, mnaendelea. Kwa hiyo tuko full digital.
Sawa sawa, hongereni sana kwa hatua hiyo ambayo umeipiga na imerahisisha sana mambo.
Asante.
Lakini kama ulikuwa unasema utaangalia kama ipo sahihi, kama kuna marekebisho ya aina yoyote, itamrudiaje yule?
Ndiyo. Anapata taarifa, anapata taarifa kwa sababu kama nilivyosema ameacha namba ya simu, lakini pia anaacha email. Kwa hiyo mimi na yeye tunawasiliana kupitia huo mfumo.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nitaandika mapungufu ni haya na namna mbili ya kurudisha taarifa.
Ndio.
Either niirudishe kwa maana kwamba rekebisha alafu ulete, au niikatae kabisa kwa sababu either sina mamlaka au umeleta kwenye eneo ambalo sio sahihi, au kiwango hiki ambacho mnakihitaji hapa sio sehemu sahihi.
Sio sahihi.
Kwa hiyo unamwambia kwa nini umelirudisha, na mfumo unaruhusu hilo.
Sawa sawa.
Unamwambia kwa nini nimerudisha. Kwa hiyo yeye na yeye ataangalia, ataona, atafanyia kazi.
Na huwa mnawapa pia maelekezo kwamba hii labda kwa aina hii mnatakiwa uende wapi?
Tunawapa.
Okay.
Yeah, lazima tuwasaidie kwa sababu tusipowasaidia tangu mwanzoni, tukifika huko mbele hakuna kitu tutakuwa tumefanya. Ukikosea mwanzoni, huko mbele unakuwa unaharibu kila kitu.
Na tangu kuanza kwa teknolojia hii mwitikio ukoje?
Mkubwa sana, kwa sababu Sasa hivi hakuna ambaye anafungua kesi bila kufuata huu mfumo.
Mm.
Tunakuelekea ni kwamba utafika mahakamani hutakutana na jalada, hutakutana na karatasi.
Mm.
Na kuna mahakama tayari zimeshafikia hiyo level.
Ndio.
Hakuna karatasi, hakuna jalada. Anafungua faili kule, utakuja utasikiliza, kila kitu ni kwenye mfumo, kila kitu.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Hongereni sana.
Asante.
Msikilizaji wa 94.5 ni Mheshimiwa Mwanaheri Kasim Rashid, yeye ni hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Tanga, akiongelea kwa kina kabisa namna ya kuifikia mahakama, na ameongea kutoka huku mwanzo kabisa historia, lakini mpaka hapa hivi sasa tulipo, na anasema tayari hivi sasa mfumo unafanya vizuri kabisa na kuna mahala wamefika, hawatumii tena ule mfumo wa zamani ambao ulikuwepo, lakini wapo kisasa zaidi. Tunapata mapumziko mafupi na tukirejea bado ninao wageni wangu hapa kuhakikisha kwamba tunayapata yaliyo mazuri kabisa. Radio Nuur FM, mara baada ya mapumziko mafupi hatimaye nimerejea tena hapa na wageni wangu, na hivi sasa moja kwa moja tunaenda kwa msaidizi wa kumbukumbu masijala kuu ya mahakama ya Tanzania mkoa wa Tanga. Huyu si mwingine ni Yasini Zayumba. Kaka, habari za muda pia.
Salama sana.
Bila shaka umemsikia mheshimiwa vizuri kabisa.
Nimemsikia na kumuelewa.
Sawa sawa. Nirudi kwako. Namna ya kufungua mashauri ya kielektroniki ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kuweza kuyafungua? Kwanza unaanzia wapi mpaka unakamilisha rasmi?
Sawa, kama alivyosema mheshimiwa hapo, mawasiliano yote yanafanyika kwa njia ya kimtandao.
Ndio. Mm.
Sasa ili uweze kuwasiliana na mheshimiwa kwamba akupe kibali kwamba kesi yako labda inafaa kusikilizwa hapo au ina mapungufu gani, si ndio?
Mm.
Kwanza unatakiwa kuwa na akaunti.
Ndio.
Akaunti ambayo itakuwezesha wewe kuweka taarifa zako na yeye kule kuona.
Unamaanisha akaunti gani hapa?
Akaunti ya ECMS, E-Case Management System, ambayo kwa kawaida tunaita kioski, ambayo yenyewe inakuruhusu wewe kufungua shauri lako na kupata taarifa mbalimbali zinazotoka katika hilo shauri.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Sawa? Ili ufungue akaunti unatakiwa kuwa na vitu vya msingi, uwe na namba ya NIDA, sawa?
Ndio.
Namba ya NIDA kwa maana ya utambuzi, ufahamike wewe ni nani na taarifa zako zote, kwa sababu hii mifumo kama alivyosema mheshimiwa hapa inasomana.
Mm.
Kwa hiyo hii inaunganika na mfumo wa NIDA.
Ndio.
Sawa? Kitu chingine, ili mahakama iweze kukupatia wewe taarifa kwa wakati, inabidi kuwe na namba ya simu, namba yako ya simu ambayo itakuwa inapatikana,
Mm. Ndio.
yani, sawa.
Mm. Mm.
Kuna uhitaji mwingine wa kuwa uwe na email, lakini sasa sio watu wote wana access za kutumia nini hizo email, sawa.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sasa baada ya kuwa na hiyo akaunti yako, unachotakiwa kufanya, ile nyaraka ambayo wewe umeiandaa sasa, kama labda ni ya madai au nini, kwamba nataka niambie mahakama nina shida fulani au nina swala fulani, unatakiwa kuiskani, sawa, ili iwe katika digital form. Utaiskani, utaiweka mule. Ukiwa mfumo wenyewe utakuwa una mfumo wa maswali unakuuliza, sawa, mahakama gani, jina la mahakama, level ipi ya mahakama, wewe utakuwa unachagua, kwa sababu kwa kile kitu ambacho wewe unakidai unakuwa unajua kabisa kwamba mahakama fulani ndo mimi napeleka shauri langu.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa unaingiza zile taarifa, labda mahakama ya hakimu mkazi Tanga au mahakama kuu, utachagua mpaka mwisho itakwambia uambatanishe sasa ile nyaraka yako.
Mm. Mm.
Baada ya kuiambatanisha pale, mheshimiwa mfawidhi kule yeye ataiona.
Mm.
Akishaiona atakupatia majibu kwamba labda umeruhusiwa au haujaruhusiwa.
Ndio.
Sasa utakapokuwa umeruhusiwa, kuna mashauri ya aina mbili.
Mm.
Kuna mashauri ambayo yanalipiwa na mashauri yasiyolipiwa.
Hebu tutolee na mifano.
Sawa. Kwa mfano, mashauri kama ya kazi, mashauri kama ya jinai yenyewe hayana malipo.
Mm.
Lakini kesi nyingine zote za madai huku zinakuwa zina nini? Zina malipo. Ni utaratibu wa kisheria ambao umewekwa kwamba hauwezi kufungua hiyo kesi labda ya madai mpaka ulipe ada fulani kwa mujibu ambavyo imeainishwa katika sheria, kwa kile kiwango ambacho unafanyaje unakidai.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo kama ikiwa shauri lako alihitaji malipo, litaenda kwa mfawidhi sasa.
Mm.
Yeye sasa ndo atakayepangia mheshimiwa gani asikilize shauri hilo.
Mm.
Sawa? Na kama shauri lako ni la madai, ina maana linatakiwa kulipiwa, litaenda kwa afisa hesabu.
Mm. Mm.
Afisa hesabu ambaye atakutengenezea control number ambaye itasema control number kiasi fulani unatakiwa kulipia.
Mm.
Sawa? Ukishamaliza kufanya malipo, shauri lako litahama, litaenda kwa mfawizi kule.
Mm.
Kwa mfawizi atapanga shauri hili lisikilizwe na mheshimiwa fulani.
Mm.
Sawa? Baada ya kupangwa sasa shauri hili lisikilizwe labda na mheshimiwa Mwanaeli hapa.
Mm.
Lile mtu wa masijala huku, yeye atakuwa na uwezo wa kuona kwamba shauri hili limepangwa kwa mheshimiwa fulani, na ule mheshimiwa ambaye pia kapangiwa ile shauri pia naye atakuwa anafanyaje? Anaona kwamba nina shauri jipya limeingia.
Ndio.
Sawa? Baada ya pale kitu ambacho kinafuata ni kwenda kukipangia tarehe.
Mm.
Wataenda afisa wa masijala yule kwa mawasiliano na dayari yao jinsi ambavyo inaonesha tarehe fulani itapangwa hiyo kesi.
Mm. Mm.
Baada ya kupangwa hiyo kesi, ukumbuke kule mwanzo tulisema moja kati ya mahitaji yako ya muhimu uwe na nini?
Mm.
Na namba ya simu.
Mm. Namba simu.
Kwa hiyo baada ya kupangiwa labda kesi yako itakuja tarehe 11 mwezi wa 12, message itakuja kwako kwamba kesi yako imepangwa kwa mheshimiwa fulani siku fulani.
Ndio. Mm. Mm.
Sawa? Kwa sababu wewe unatakiwa ule mwenzako wa upande wa pili apate taarifa aweze kufika mahakamani, kinahitajika kitu kinachoitwa nini?
Mm.
Summons. Sawa? Kwa hiyo utaenda masijala ukiwa unajua kesi yako imepangwa kwa mheshimiwa nani na inakuja tarehe gani.
Mm. Tarehe gani? Ndio.
Sawa? Afisa wa masijala ataandaa summons.
Mm.
Sawa? Na akishamaliza kuiandaa ile summons atatakiwa kuiskani na kuiweka tena kwenye nini?
Mm.
Kwenye mfumo.
Mm.
Kwamba kwa sababu gani unatakiwa kuskani ile summons na kuiweka mule? Utaratibu au baada ya maboresho ya mahakama, kumbukumbu zote ambazo ziko mahakamani zinatakiwa ziwe katika mfumo wa nini? Wa digital.
Ndio.
Sawa? Kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo wanajaribu kufanyaje? Kuepukana nazo. Baada ya pale utakapokwenda kule kumpelekea mwenzako summons yule, ameipokea au ameikataa. Kuna mwingine anaweza kaipeleka summons mwenyewe au akaipeleka kupitia wanaitwa madalali wa mahakama, court process server wanaitwa.
Mm. Ndio.
Ataandaa kiapo.
Mm.
Sawa? Baada ya kuandaa kiapo, kuitaarifu mahakama kwamba mtu fulani tumempata na tumemsevu kwamba taarifa ya shauri hii anayo.
Mm. Mm.
Sawa? Kile kiapo sasa lazima pia ahakikisha kifanyeje, anakiskana na anakiweka katika mfumo.
Mm.
Sawa? Ina maana itakapokuja kufika ile siku ya shauri, mheshimiwa yeye labda leo asubuhi ndo ameingia ile saa 1 na nini, anaandaa kazi zake za siku hiyo, ataona kwamba leo nina mashauri 7 ya madai na mashauri 2 ya jinai, si ndio?
Mm. Ndio. Mm.
Kwa utaratibu ambao umepangwa, ataanza labda na mashauri yake ya nini, ya madai pale, labda anaanza na kesi za kutajwa.
Mm.
Hii ni kesi mpya, atafungua jalada lake litamuonesha kesi hii ilikuja siku fulani ikapangwa kwa ajili ya huyu na huyu na huyu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Utakapokuja wewe sasa kusema, tuseme labda mwenzako hajafika mahakamani, utasema mimi nimempelekea wito lakini hajafanyaje? Hajafika.
Hajafika. Mm.
Mheshimiwa yeye atatazama huku kwenye mfumo wake au kwenye jalada lake lile tunasema, kwa sababu tena nyaraka ngumu haitumiki.
Mm. Mm. Mm.
Ataangalia, je, anachokisema hiki ni kweli au sio kweli.
Mm.
Kitu ambacho yeye anakitegemea, zile taarifa zako atazifanyaje? Atazikuta kule.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo kesi zinafunguliwa au mfumo mzima wa mashauri jinsi ambavyo unafanyaje unakwenda.
Mm.
Sawa. Lakini wapo baadhi ya watu labda ambao hawana uwezo wa kufungua ya mashauri kwa njia ya kinini, ya kimtandao, kwa hizi changamoto mbalimbali ambazo sisi tunazifahamu.
Lakini tu. Mm. Ndio.
Mahakama imeanzisha sehemu maalum pale pale masijala, wapo watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kuwahudumia.
Mm.
Lengo mtu asije akakosa huduma kwa sababu hawezi kuaccess mtandao.
Mm.
Kwa hiyo atasaidiwa, atakuja, mimi nimekuja na majibu yangu lakini sijafaili bado, ataulizwa kuepusha zile kuweka nyaraka mbili mbili.
Mm.
Vipi, umeshafaili? Ah, mimi sijafaili bado, nimeandaa mwenyewe.
Mm.
Sawa, itachukuliwa na afisa pale wa masijala, ataifanyia taratibu zote, ataiweka mule. Baadaye shauri itakuwa linafanyaje, linaendelea.
Mm. Kuna fedha yote katika hilo
Katika kitu gani cha huduma?
hichi cha huduma pale kwenye chumba?
Hakuna, Zile hakuna malipo kwa sababu ile ni huduma ambayo imewekwa na mahakama kwa lengo la kusaidia wananchi kuepusha zile changamoto. Kwa hiyo ada ambayo inatakiwa kulipwa ni ile ada ambayo utailipa kwa kupitia nini? Control number.
Control number, yeah.
Ile hati ambayo wewe umeniletea mimi, labda tuseme ni hati ya majibu ya madai labda, si ndio umeleta, unatakiwa ulipie fee kama ilivyoelekezwa na nini? Na sheria. Kwa mimi naweza nikakwambia hii hati yako nakuwekea, lakini unatakiwa kufanyaje? Kuilipia. Malipo yale sio kama unipe mimi ile 20,000 yako, si ndio? Mimi nikishakuwekea nitakwambia fuatilia namba wapi? Fuatilia control number kwa afisa hesabu kule. Ukishapata ile namba ya malipo kwa afisa hesabu utalipa. Sawa? Kwa hiyo malipo yanapokelewa kwa njia hiyo. Lakini watu wote ambao wanakuja wanahudumiwa bure.
Sasa kuna kitu ulichokuwa umekisema summons wakati unaipeleka, ni njia gani bora zaidi? Na unapopeleka summons lazima umkute labda mhusika ndio umpe, au unadhani inatakiwa utumie njia gani? Kwa mfano kama nimeenda nimempelekea summons Bwana Yasini sikumkuta.
Sasa
Okay.
katika namna ya kupeleka wito hizi summons, si ndio? Zipo za aina mbalimbali.
Ndio.
Sawa? Ipo njia ya kumpelekea mtu kama hivyo ukamkosa, si ndio? Lakini sasa ili uweze kuiendesha mahakama kutoka kwenye aina njia moja ya summons kwenda njia nyingine, sawa, lazima kuna uthibitisho uwepo. Kwa mfano, utasema mimi nimempelekea labda nimemkosa au hapatikani. Lazima mahakama uiridhishe kwamba kuna nini? Kuna kiapo labda umekifaili na nini. Baada ya hapo sasa mahakama itaenda kwenye njia nyingine ambayo wewe utaiomba.
Ndio.
Ambayo wewe utafanyaje? Utaiomba, ambayo inaweza ikawa kwa njia ya kutangaza kwenye magazeti, sawa, au labda kwenda kuweka ile sehemu ambayo mtu anakaa pale.
Ndio.
Njia kama hizo ndo ambazo zinafanyaje? Zinatumika. Lakini kwanza lazima uiridhishe mahakama kwamba nimefanya jitihada za kumtafuta lakini sijafanikiwa kumpata.
Kumpata.
Ndo mahakama itaenda kwenye hatua nyingine.
Okay, Mheshimiwa Hakimu, kuna jambo nataka kuongeza hapo. Karibu.
Naam. Kwenye hii hatua ya kumtafuta na kumkosa ni kwamba unaweza ukafika ukamkosa yeye, lakini akawa na mwakilishi wake au mtu ambaye anafanya kazi kwa niaba yake. Kwa mfano, nahitaji kumpata mkurugenzi wa Radio Nur, ndo nataka nimpe wito, lakini kuna mtu ambaye anafanya kazi chini yake, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo yeye nikimkabidhi akapokea na nikawa na ushahidi kwamba kweli amepokea na kusaini ule wito, pia inatosha kuonyesha kwamba amepata wito. Kwa hiyo sio lazima wakati wote yule ambaye unamlenga umkabidhi. Ukimkabidhi mtu ambaye ana mamlaka ya kupokea kwa niaba yake, pia wito unakuwa umefika. Sasa hizi hatua zikishindikana hizi, ndio na tukapata uthibitisho kwamba okay, huyu mtu tumejitahidi kwa namna yoyote ile kumfikia tumeshindwa. Ndio kama ambavyo amesema hapa ndugu Zayumba, tutaenda sasa kwenye hatua ya kutangaza kwenye gazeti au kubandika kwenye eneo la wazi. Tunaweza tukaja tukaweka tu mlangoni hapo, basi tunajua taarifa imekufikia.
Okay. Karibu kaka Musa. Hapo kuna jambo bila shaka ulikuwa unataka kuongeza.
Hapana, ni katika swala hilo la summons.
Ndio.
Kikubwa kwa sasa mfumo wetu tulipofikia, actually tunataka kwenda mbali zaidi ya hapo.
Ndio.
Kwa sababu summons anayepokea ni lazima tuthibitishe, yani ithibitike kwamba ameipokea.
Nimepokea.
Sasa zipo hoja ambazo sasa hivi zinatengenezwa, yani tunaenda huko kwamba ni namna gani hizi summons mtu anaweza akapata hata through messages.
Ndio.
Lakini bado swala litakuja pale pale kwamba sijapokea message. Kwa hiyo wenzetu huko juu wanatengeneza utaratibu mzuri kwa sababu lengo ni kuwa e-judiciary full 100% digitalized. Yaani hizi karatasi hazituzitaki tena mahakamani. Lakini natarejea pale nyuma kidogo wakati mheshimiwa anaelezea kuhusiana na mfumo, ulimuuliza swali la uelewa. Sisi kabla ya kupandisha mfumo huu tarehe 6 Novemba mwaka 2023 tuliendesha mafunzo kabla na baada ya hapo kwa wadau wetu wote, waendesha mashtaka, attorneys, state attorneys, advocates, makampuni mbalimbali na hata aliwataja hao court brokers, zilifanyika training namna gani ya kutumia huu mfumo. Sasa mimi nataka nirudi hapa nyuma kidogo. Hawa maendesha mashtaka State attorneys, mawakili, makampuni na watu binafsi. Wote hawa tulifanya training, na mfumo huu unautumia popote duniani, usiku ama mchana, as long as una internet service, huduma ya mtandao. Utakapokuwa wewe unataka kufungua akaunti yako kwa hawa watu niliowataja, let's say waendesha mashtaka au mawakili wa serikali, wao tunatumia NIDA, au mtu binafsi ambaye ana uelewa wa sheria atatumia NIDA yake, atajisajili. Lakini kwa upande wa mawakili wa kujitegemea kuna kitu tunaita namba zao, wanaita roll numbers. Lakini kwa makampuni tuna incorporation number au registration numbers ambazo utaweka pale, na mfumo ni rafiki, ni step by step mpaka unatengeneza akaunti yako. Lakini nikijazia pale pia alipoongea ndugu Zayumba kwamba mfumo wetu sisi upo kwa lugha ya Kiingereza. Sasa Mswahili mmoja yuko pale mbali kabisa kule ana shauri lake, lakini vile vile pia hawezi kuwafikia mawakili kwa sababu mawakili wanataka kulipwa.
Ndio. Ndio.
Anafanyaje? Inabidi aje mahakamani, afike mahakamani, na sio lazima ufike mahakama kuu, mahakama yoyote iliyokuwa karibu na wewe. Na kwa kuwa wewe shauri lako hili litakwenda kwenye level ya kuingia kwenye mfumo wa case management, maana yake tunatarajia uende kwenye ngazi ya mahakama ya wilaya ama mkoa ama uje mahakama kuu. Itategemea ni sehemu gani kati ya hizo mbili ambazo unafikia. Kwa bahati nzuri hapa Tanga mahakama kuu na mahakama ya mkoa ziko sehemu moja, lakini kuna mahali nyingine hizo mahakama ziko sehemu tofauti.
Okay. Ziko sehemu tofauti.
Lakini mahakama sasa hivi kwa maboresho yaliyopo ni kwamba hizi mahakama zote za mjini kuanzia mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa na mahakama kuu zitakuwa sehemu moja ambazo ni tunaita IJC, Integrated Justice Centers.
Sehemu moja.
Kwa hiyo mimi nataka nijazie hapo kwa ufupi.
Okay. Kaka Yasini hapa alikuwa ameongelea jambo kuhusiana na namba ya simu kwamba wakati mwingine mara baada ya hapo utatumiwa kwamba kesi yako itaitwa lini. Una uhakika gani kwamba huo ujumbe ambao unaotumwa ameupata yule mhusika kule?
Sisi kwenye mfumo wetu wa case management kuna kitu kinaitwa notification. Yaani ile notification itatuambia delivered. Kwa hiyo ikiwa delivered maana yake tunajua imekufikia.
Kuna wakati mwingine inawezekana ndio imeonyesha, lakini mimi nimepoteza simu kwa sababu ni jambo la kawaida, na wakati mwingine mpaka nitafute, labda mimi nipo kijijini, chukulia mtu wa kijijini kwamba kule na kitochi changu imefika ujumbe, lakini nimepoteza simu labda tangu jana na sijui kwamba nimepotezea wapi, imeokotwa ama haijaokotwa. Kuonyesha tu kwamba imefika inatosha.
Mimi nadhani kama swala ni kama hilo, maana yake sasa hilo linakuja kwenye swala binafsi. Sasa inabidi uje manually. Kama ulinajua kabisa umeshaweka shauri lako mahakamani na changamoto hizo zimekukuta, basi itakupasa ufike mahakamani physically, na wapo maofisa watakusaidia kwamba kesi yako itasikilizwa siku fulani, 1 2 3. Lakini kama namba ya simu uliyotupa ni yenyewe, kila hatua ya shauri lako imewekwa kwa, labda tunasema kule kuna kitu kimoja tunaita assignment, yani assignment, nani, hakimu gani au jaji gani amepewa kazi ya kusikiliza hiyo kesi yako. Wewe utapata kule kwamba kesi yako imekuwa assigned, ila kwa nani hutojua, ila utaambiwa iko assigned. Kwa hiyo utajua kwamba kesi yangu mimi imepokelewa na imesajiliwa na imeshapewa hakimu ama jaji.
Sasa kwenye kufungua hapa kuna namba ya NIDA, lakini tunafahamu kwamba kuna watu ambao namba ya NIDA hawana mpaka leo hii. Kwa hiyo hakuna njia mbadala ya namba ya NIDA.
Kwa sasa hivi tunatumia namba ya NIDA kwa sababu mfumo wetu umeunganishwa na mfumo huu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Lengo, tunapopata ile NIDA yako, sisi tuna uwezo wa kupata taarifa zako nyingine tofauti na zile chache ulizotupa pale. Kwa hiyo kwa huyu mtu ambaye hana account, hana namba ya NIDA, basi ampasa afike mahakamani, atakutana na maofisa ambao watamsaidia kufungua account.
Namba ya
Lakini kwa sasa hilo ni hitaji la mfumo, lazima uwe na namba ya NIDA
namba ya NIDA. Kwa hiyo dunia inaelekea huko na Tanzania tuko huko, kwamba lazima kila mmoja wetu mwenye vigezo awe na namba ya NIDA.
kabisa. Hakika.
Na hapa labda kama watoto hawaruhusiwi kufungua hii. Hawaruhusiwi. Karibu Mheshimiwa Hakimu.
Asante, asante.
Naam.
Watoto hawaruhusiwi kufungua wao wenyewe, lakini wana wawakilishi wao.
Ndio.
Kwenye kesi za madai wanakuwa na wawakilishi wao, na kwenye kesi za jinai sasa, kama watoto wenyewe ndio tunasema wahanga,
Ndio, ndio.
Watakuja kufungua upande wa mashtaka.
Mm.
Mara nyingi tunapenda sana zifunguliwe mahakama ya wilaya kwa sababu wale ndo watakuja kufungua kule upande wa mashtaka. Na kwa mahakama za mwanzo pia atakuwa na mwakilishi.
Mm.
Kwa hiyo mtoto kama mtoto yeye hawezi kusikiliza, yani hawezi kwenda kufungua kesi.
Mm. Mm.
Atafunguliwa kwa uwakilishi. Isipokuwa anaweza kuwa shahidi.
Anaweza kuwa shahidi.
Yes.
Okay.
Naam.
Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, popote pale ulipo, kipindi hewani ni MSETO, na kama ndo unaungana nasi leo hii tunao watu wa mahakama hapa wamekuja kutueleza mengi kabisa namna ya kuifikia mahakama na ufunguaji wa mashauri kielektroniki, na bila shaka kama hujasikia umeakosa mengi, lakini bado ninao hapa na mpaka pale ambapo tutakapokuaga. Tumia namba zangu za simu za 0655945945 na 0679945940, lakini bado nipo na wageni wangu hapa, nitakuja kusoma ujumbe wako na baadaye pia kupokea simu. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea.